Maafisa tibibu nchini wametoa makataa ya siku 14 kwa serikali kutekeleza matakwa yote katika mkataba wa maelewano waliotia saini Septemba mwaka jana, la sivyo watasusia kazi. Kupitia mwenyekiti wa kitaifa Peterson Wachira, maofisa hao wanailaumu serikali kuu na serikali za kaunti nchini kwa kukosa kutimiza baadhi ya maelewano kama ilivyoagizwa na mahakama. Naye katibu mkuu wa chama hicho amelalamikia hatua ya serikali kuwashurutisha matabibu wanaomiliki hospitali na kliniki nchini kujisajili na baraza la KMPDU.
There's no way the president can break the law. There are people who are doing business, and we have talked about extortion, whereby if today I'm requesting you, I'm having my private facility and you are working somewhere and I don't have a medical officer there and I have to use your registration number to do a service, then that's to mean I pay you. That is extortion. And that is what we call that this is irregularized corruption in the health system.
If then we do not have an end to the impunity in the Social Health Authority, and we do not have full implementation of the Return to Work Agreement of 2024, all the clinic officers under the 47 counties, under the Ministry of Health, under Kenyatta National Hospital, under KUTRH, under Mathari Hospital, under MTRH, shall proceed on strike as from the midnight of 19th January 2024.